Muda huu niko Tabata Segerea, niko katika familia ya Mbilinyi, ambapo katika familia hii wamempoteza binti yao wa pekee Catherine Mbilinyi, ambaye naye ni moja ya watu waliofariki katika ajali iliyotokea ya ghorofa kuporomoka katika soko la Kariakoo mtaa wa Mchikichi. Tunazungumza na baba yake mdogo ambaye anatusimulia, lakini unaambiwa Cathy alifika Kariakoo katika duka ambalo huwaga anafanya biashara yeye pamoja na mama yake na baba yake, lakini akatoka kwenye duka la baba yake na mama yake akaenda kwenye duka jirani la Neema ambaye naye amefariki. Hapo ndipo ajali ikamkuta akiwa njiani kurudi kwenye duka la mama yake, na baadaye wakapata mwili wake.
Ilikuwa jana majira ya saa 3 asubuhi. Mimi nilikuwa bado niko nyumbani, sijatoka nyumbani. Nikapigiwa simu kuwa jengo limeanguka mtaa wa Mchikichi. Basi nikaenda haraka sana kwa sababu maelekezo niliyopewa nikajua kabisa ni jengo ambalo ndugu zangu wamo. Nilipofika pale kweli nikakuta jengo limeanguka na ndugu zangu walikuwemo mle, alikuwepo mke wa kakaangu, alikuwepo na huyu binti yetu ambaye ni mtoto wa kaka yangu Catherine Mbilinyi. Basi kazi ya uokozi ikaanza muda ule. Watu wakaanza kutoa msaada kwa ajili ya kuokoa watu walioko kwenye kifusi. Watu wakatolewa na serikali haikusita. Ilikuja tena ikatuma jeshi la kutosha la uokoaji, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, walikuwa wengi na taasisi zingine ambazo sizifahamu. Walisaidia katika kuokoa pale, lakini wakafanikiwa kuokoa watu wengi sana. Na shemeji yangu akaokolewa naye akiwa mzima. Lakini huyu binti yetu Catherine yeye akaja kupatikana mishale ya saa 7 za usiku, lakini alikuwa tayari amekwisha kufariki.
Alipatikana ni nani aliyokabidhi mwili au mlipataje mwili wake?
Mwili ulipatikana na jeshi la uokoaji. Basi kakaangu alikuwepo eneo hilo la tukio, wakaambiwa wakapeleka ile maiti hospitali ya Amana, lakini hospitali ya Amana ilikuwa imejaa. Wakatutuma twende, wakaenda kupeleka hospitali ya Kilwa Road ambayo iko njia ya Kilwa Road, ni hospitali wanaita ni hospitali ya polisi. Kwa mwili tukaenda kuhifadhi huko. Ndio.
Hifadhi Kilwa Road. Na labda nirudi Catherine kwenye lile jengo alikuwa anajishughulisha na shughuli gani?
Catherine alikuwa anasaidiana kufanya kazi ya biashara pamoja na wazazi wake.
Kwa hiyo Catherine pale ndani alikuwa anafanya kazi kwenye duka la mama yake na baba yake.
Ndio.
Na ilikuwaje wote wakapona, Catherine akafariki?
Wakati jengo linadondoka, babake alikuwa ametoka, hayuko kwenye hilo jengo. Alikuwa mtaa wa Grey. Alikuwa na mambo yake mengine anaendelea nayo huko. Kwa hiyo aliposikia mshindo akarudi haraka kwenye lile jengo. Akakuta tayari jengo limesha dondoka na mke wake pamoja na Catherine wote wako ndani ya hicho kifusi sasa. Ndio.
Na Catherine alikuwa kwenye duka hilo ambalo mama yake alikuwepo?
Mamake alibaki dukani. Catherine alitoka akaenda kwenye duka la jirani. Sasa wakati jengo linadondoka, nafikiri alikuwa anatoka kutoka kwenye duka la jirani kuelekea kwenye duka la wazazi wake. Njiani akawa amefia hapo.
Na duka la Catherine liko floor ngapi na hilo alikuwa ameenda floor ngapi?
Wote wako floor moja. Wako ground floor wote. Duka la jirani ilikuwa ground floor na yeye yuko ground floor.
Na katika familia hii labda Catherine ana ndugu zake wengine, labda kaka wadogo, au kuna ndugu zake wangapi? Wako wangapi kwao?
Catherine ni mtoto wa tatu kuzaliwa. Kwa wako kaka zake wawili, yeye alikuwa ni watatu.
Kwa mtu akitaka kufika katika maeneo haya hapa nyumbani, labda ni anaweza kufika kwa njia zipi?
Hapa ni rahisi sana.
Akitokea eneo lolote apande tu gari za Tabata Segerea maarufu kwa Bibi. Anashuka hapo kwa Bibi, anaelekea eneo linaitwa Tototundu. Tototundu anafika hapa kiurahisi sana.
Na labda mpaka sasa taratibu za mazishi mmezipangaje?
Taratibu za mazishi kidogo tunaona kuna changamoto kidogo, kwa sababu jambo hili liko chini ya uangalizi wa serikali, na serikali tumejaribu kuwasiliana baadhi ya mamlaka, wametuambia tusubiri mpaka pale serikali itakapotoa tamko na mwongozo ni namna gani sasa tuendelee na taratibu zingine za kifamilia. Kwa mpaka sasa tunasubiri tamko la serikali, lakini watu wengi wako hapa na wanaomba ratiba ya mazishi ni lini ili tuende tukamuhifadhi binti yetu. Na zaidi binti yetu tunategemea kwenda kumuhifadhi katika mkoa wa Mbeya, wilaya Mbeya vijijini.
Kwa mtu akitaka mawasiliano, namba zipi anaweza kuwasiliana?
Namba za simu ya Voda 0759924817.